Naitwa Rejina Jumanne. Shida ni matatizo ya nyumbani, vikwazo vinatokana kulingana na mazingira tunayoishi na mama yetu mzazi. Uelewano hakuna. Na kinachoniuma zaidi, mamangu anapenda sana kunikana na kunikataa. Ananifukuza nyumbani, analazimika kwamba mimi sio mwanae. Nashindwa kutambua kwamba mzazi wangu yuko wapi, baba sina. Na nimetoka kwenye ndoa, nina miaka 2 nipo nyumbani. Nimetoka nikiwa na mimba ya mtoto, nimelea mimba, nimejifungua mpaka mtoto huyu hapa ninaye. Cha ajabu mamangu ni vikwazo vingi, kila siku vikwazo. Yeye anayependa ni mtoto mmoja, wengine sio mtoto wake. Nashindwa kujua mamangu yuko wapi au ndugu zangu. Sawa, japo kuwa nafahamu ndugu zangu, lakini yeye ndo mama mzazi. Ilikuwa inatakiwa kukaa chini na kutueleza kwamba nyie wanangu mnaenda hivi na hivi, lakini mamangu hayuko hivyo. Akifika akisikia neno ni kuanza kutukana na kukufukuza, toka wewe sio mwanangu. Kinauma, na ndio kilichoniuma zaidi kwa kweli, hakuna jingine. Kwa kweli aliyenisaidia nilikuwa sijaingiza hata nani shingo kwenye kamba, ila yule mama mfupi ndo aliyekuja akanivuta, nikamwambia niacheni, akasema hapana, nachukua majukumu sio. Ndo akaja akanitoa, akaja na kakaangu huyu ambaye ni Michael, ndo akanipeleka nyumbani kwa baadaye tena ndo akanijia tena hapo nyumbani, wakanipeleka huko mbele ya tukio. Nilikuwa hapo mimi mamangu nimemwomba msamaha naye ameshaisha kwangu mimi. Ila jambo la kuwa anasema kwamba siendei kulima, kwa kweli hapo ananisingizia. Ila japo kuwa ni mamangu, sina namna, atakalosema kweli, mimi ni mtoto kwake. Hawawezi wakataa watu kwamba silitendi, lazima watakubali kuwa nalitenda kwa sababu yule ni mzazi.
Mimi ni Balozi Andrea Machibula namba 3. Mimi kweli tukio la jana ilikuwa kama saa 6 za usiku. Simu yangu haikuwa na chaji, ila bahati nzuri inakaa karibu na kamanda mkuu wa eneo hili la Mpomvu, ambayo ni kamanda mkuu James Buhondo. Wakaja wakanigongea kwamba bwana balozi, limetokea tatizo huku, kuna mtu amejinyonga, ila bahati nzuri wamemkimbilia, wamemuokoa. Kweli nikawa nimempitia katibu wangu, tukawa tumeenda moja kwa moja paka pale kwenye tukio. Kweli tukamkuta huyu mama amekaa Nzengo. Wanamuuliza wananzengo kwamba shida ni nini kuja kufika sehemu ukajinyonga, ukaamua ukachukua maamuzi ya kwenda kujinyonga. Akasema ya kuwa kwamba mimi sana sana ni tatizo la nyumbani. Tatizo la nyumbani, shida kabisa ile ya kwanza, mama yake alikuwa na hawara, na yule hawara, yule mama yake anamsingizia binti ya kuwa kwamba anaendaga na yule hawara. Kwa kuwa pale tulikuwa watu wengi, nikawaambiaje, jamani, hebu kwanza tutibu ule ugonjwa, kwa sababu lile mnalolisema ni la miaka mingi. Shida ya hapa katikati, tunataka shida ya hapa katikati kusudi kama mama ana mapungufu tujue ya kuwa kwamba mama ana mapungufu, kama mtoto ana mapungufu tujue ya kuwa kwamba mtoto ana mapungufu, tujue nini cha kusaidia. Hapo hapo tukawapo watu wengi wakasema kwamba hapana, hawa watu hawa tulimalize hapa hapa. Mimi nikakataa kwamba hili neno hatuwezi tukalimaliza hapa bila kwenda ofisini. Makamanda walikuwepo, nikawaamuru ya kwa kwamba ninawaomba sasa wananzengo, hebu mtulie. Hili huyu mama angekufa hapa, ina maana msingefatwa. Ningeulizwa kwanza mimi balozi wa eneo hili. Kweli wananzengo wakanisikia, wakabebwa hawa watu, binti na mama yake, mpaka ofisini.
Kwa majina naitwa Matias Metusela, mwenyekiti serikali ya mtaa wa Mpomvu. Ni kweli ndugu yangu mwandishi wa habari, tukio hilo lilikuwepo katika mtaa wangu. Mimi nilipigiwa simu usiku wa kuamkia leo kwenye muda kama wa saa 6:30 hivi usiku. Mama huyu aliyekuwa katika ofisi yangu hapa amefanya jaribio la kujinyonga, lakini bahati nzuri akawa ameokolewa na nikawaita waje hapa ofisini, na kweli tumekuwa nao Ofisini kushirikishana na wazee wangu. Tumejaribu kusikiliza pande zote mbili, sababu ulikuwa ni mgogoro tu wa kifamilia na kimsingi ulikuwa ni mgogoro wa kawaida sana. Tumezungumza kama ofisi kupitia wazee wangu, nadhani tumewashauri na kwa ujumla wametuelewa na tumewaruhusu wameondoka, wamerejea nyumbani wakaendelea na maisha yao ya kila siku. Mimi niseme tu, na wala sio kwenye mtaa tu, popote pale wanapoisikia sauti hii, sisi kama wananchi hatuna maamuzi ya kuchukua kwa ajili ya kujizuru uhai wetu. Mara nyingi sana tunapokuwa tumepambana na changamoto hata katika za kifamilia, hata kama ni za mtu na mtu, ofisi zipo na kazi ya ofisi ni kutatua changamoto zinazokuwa zinatokea katika jamii. Hivyo mimi wito wangu tu ni waombe kwamba yanapokuwa yametokea matatizo na ninyi kama familia pengine mkashindwa kuyapatia ufumbuzi, wauone uongozi. Uongozi upo kwa ajili ya kutatua changamoto za aina yoyote ile zinazokuwa zinatokea katika familia zetu na kwenye mitatu kwa ujumla. Mabalozi wapo, mwenyekiti na jopo lake la serikali wapo, na maana tu nzuri zaidi ya serikali kuleta ofisi huku za mitaa ni kwa ajili ya kutatua changamoto ndogo ndogo kama hizi ambazo zinaendelea kujitokeza. Kwa hiyo mimi wito wangu katika jamii kwamba waache kuchukua maamuzi ya kujizuru uhai. Mwenye maamuzi ya mwisho kwenye uhai wa mtu huwa ni Mungu. Kwa sisi wengine tupo hapa duniani na si kwa bahati mbaya, tupo kwa ajili ya makusudi mazima ya Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.